Hi, karibuni tena katika kipindi chetu cha J&R Chat, na leo tena mimi na Rebecca tuna mgeni wetu rasmi ambaye tunapenda sana kumsikiliza, utasikia hekima zake. Lakini leo tumemuita ili tuongelee topic ambayo inasema kulea watoto na maisha nchi za nje, au nchi za watu. Umeona? Sasa yeye tumemuita leo kwa kusema ukweli ni kutokana na very much experience ambayo tunafikiria anayo, kwa sababu alikuja katika nchi hizi akiwa mdogo sana. Nafikiri at the age of 18, was it?
Yes, 18. 18. Nilikuwa 18.
18.
Yeah.
Na on top of that akawa ameolewa mapema sana na kuanza maisha yake akiwa mdogo. Kwa hiyo nafikiria yeye anaweza akawa na very good experience ambayo atatuambia then ilikuwaje na nao anaonaje yani kucompare hizi time ambazo tunalea watoto wetu katika kipindi hiki, especially miaka 2000 plus. Okay, kwa hiyo karibu sana, nitakukaribisha uendelee ili wasikilizaji wetu nao waweze kuona tofauti ya malezi hapa na nyumbani. Karibu.
Asante sana, asante. Happy New Year, Joy. Happy New Year, Rebecca.
Thank you.
Yeah, nafurahi sana kuwa thank you.
Happy New Year.
Nafurahi sana kuwa na nyie tena kwenye kipindi chetu cha J&R Chat. Namshukuru Mungu kwa kipindi hiki. Kwangu mimi kinakuwa kinanifariji sana, naongea na nasikiliza sana vipindi vyenu na vinanifariji kama vinavyofariji watu wengine. Asante.
Asante sana. Mm.
Yeah. Sasa kuhusu kweli kwamba mimi nimekuja hapa nikiwa nina miaka 18 na bahati nzuri au labda niseme mbaya, nikakutana na mume wangu wa kwanza nikiwa na miaka 19, akanichumbia tukaoana kweli. Basi tukarudi nyumbani tukafunga ndoa tukaja. Alikuwa ni Mtanzania mume wangu wa kwanza. Lakini tulivyokuja hapa tukawa na changamoto nyingi sana kama ambavyo mnavyojua mambo ya hapa kwamba mnataka kutafuta makaratasi kuishi hapa. Sikujua kama alikuwa hana makaratasi, kwa hiyo ikabidi tutafute karatasi, tukapata makaratasi na tukapata watoto hapo hapo at the same time. Basi kwa hiyo kulea watoto kulikuwa kuko challenging kwa sababu challenge za makaratasi kipindi kile nacho ilikuwa kiko kubwa sana, pesa nayo ilikuwa ngumu kupata kwa sababu ya, kwa hiyo tukawa tunapata matatizo mengi, lakini kumbe mwenzangu sana tena akaanza sasa kupata mwanamke mwingine Afrika, akawa akienda Afrika ananiachia mimi huku madeni vitu gani, mpaka mwisho tukashindwana, ikabidi tuachane.
Mm.
Sasa tulivyoachana akaniacha na watoto wawili, mmoja alikuwa na miaka 6 saba, mwingine ana miaka 4, watoto wa kike. Basi sasa mimi nikavaa, mimi huwa ni mtu mmoja niko kama vile napenda challenge. Yaani mtu akini challenge nataka niweze. Kwa hiyo nikawa najifikiria kwamba lazima niweze.
Enjoy challenge.
Ni challenge yani ni challenge ile challenge. Kwa hiyo lazima nilee watoto. Alafu sasa kwenye cycle zangu nilikuwa ni mimi tu ni mdogo alafu ndio mimi na watoto. Kwa hiyo watoto wangu wakawa wanalelewa kama vile tu labda kidogo na marafiki zangu saa nyingine na mimi mwenyewe nawalea, yani ikawa inakuwa kama vile kama hivyo.
Mm.
Sasa lakini challenge sasa ikaanza pale ambapo unapaswa uende kazini, ulipe wewe mortgage au rent, ulipe wewe chakula mezani, ulee watoto na ufanye kila kitu. Kwa kweli Mungu amenisaidia sana. Bahati nzuri mimi nilikuwa nina jirani yangu wakati naendelea kupitana na divorce ya mume wangu, nilikuwa na jirani yangu alikuwa ameokoka. Na ndio kipindi hicho alikuwa ni mdada kutoka Kenya, akawa anakuja nyumbani kwangu ananisomea somo na nikaokoka kipindi hicho. Kwa hiyo kidogo nikaanza kumjua Mungu kwa kipindi hicho. Lakini sasa unajua umeokoka ukiwa bado ndio unaokoka okoka, nilikuwa bado ni enzi hizo unafikiria ah, bwana wokovu nao ni boring, sijui vitu gani. Yaani nilikuwa sijauelewa kama ninavyoweza kauelewa leo. Basi kwa hiyo na mambo mengi bado mimi mwenyewe ni mdogo, mimi wangu kama ninavyosema niacha na miaka 25 na huku na watoto wawili.
Mm.
Kwa hiyo you can imagine nilikuwa bado niko mdogo. Ninaendelea na kulea watoto. Kulea watoto nikawalea shule wakaenda. Sasa kitu kimoja ambacho nafikiria labda kinakuwa challenging zaidi kwa sasa hivi, kama nikiweza kufast forward kwa experience yangu ambayo nimekuja kuiona nikiangalia watu wengine ambao wanatoka Afrika nchi zingine. Watu wengine wanaotoka Afrika tuseme kama wanaume ambavyo mi naona wanajali kidogo familia, wanajali sana watoto wao, kitu ambacho sijui kama labda kwa Watanzania na nyie ni Watanzania sijui, lakini mimi wanaume wa Kitanzania nimekuja kugundua kwamba sio watu waliokuwa wanajali watoto.
Yes.
Yaani sisi kacha yetu ya Kitanzania imemfanya mwanamume aonekane kama vile mtoto, yani mtoto ni wa mama, labda mpaka akikuwa mkubwa ndiye anakuwa mtoto wa baba, ambayo nadhani ni kacha ambayo ndio inaharibu sana.
Mm.
Sasa ile nayo ikawa inaongezea kwamba baba akapotea akawa hawezi kuja kusaidia, hakuna nini. Nakumbuka tulivyoenda kotini, wakawa wamemwambia kwamba lazima awe analea watoto, wakamwekea ile junction ya kutoa kwamba awe anatoa mshahara wake, akaacha mpaka na kazi kabisa, kusudi hela isipatikane ya kusaidia watoto.
Ya kusomesha.
Kwa hiyo mambo yakawa yanazidi kuwa magumu eh?
Ili akukomeshe.
Eh, ili anikomeshe kusudi yani watoto washindwe. Ehe, basi sasa mimi nikasema haina neno, mimi nitahangaika tu hivyo hivyo.
Mm.
Nikakumbuka kwa tuna nyumba, nikapangisha chumba ndani ya nyumba, tukawa tunapata vihela hivyo hivyo, na nilikuwa nasoma na mimi kwangu ilikuwa kwa sababu kama nilivyosema nilikuwa mdogo, nikasema lazima na kusoma nisome. Kwa hiyo nikawa nimebeba mizigo kwa kweli, kusema ule kweli ilikuwa sio kidogo, lakini Mungu akanisaidia. Watoto wangu mmoja wa kwanza akamaliza mpaka chuo kikuu na ni mwalimu wa math and science. Mtoto wangu wa pili akawa daktari. Sasa of course hapo nime fast forward mambo yalivyokwenda, lakini nikawa support, nilikuwa mimi ndo natoka niende bado napeleke tuition, nahangaika nao. Alafu kabla hawajafikia of course huko kote, nikawa nimempata mwenzangu wa kutoka nchi zingine. Sasa nikawa nimempata mume mwingine ambaye sasa hivi ndio mume wangu mpaka sasa hivi, akanisaidia sana. Kitu cha kwanza alichonisaidia aliniambia vile vile kwamba watoto lazima tuwa encourage wao wanaenda kwa baba yao, tuwa encourage kwamba yani lazima tu baba yake na baba yao nayo tumlete, kwa sababu sasa uzuri mimi huyu mume wangu sasa hivi ni mlokole na nilikutana naye kanisani, yani ameokoka.
Mm.
Kwa hiyo anafuata sana mambo ya Bible. Kwa hiyo akawa anajaribu kuwafundisha na watoto kwamba pamoja na kwamba baba yenu hakuwepo ndio, lakini inabidi mjaribu kumtafuta na kuwa naye.
Mm.
Basi sasa, lakini of course unajua tena kama unalea upande mmoja, unafundisha upande mmoja, lakini sasa upande mwingine unakuwa haupati yale mafundisho ya Mungu. Watoto wakawa wanapata mafundisho ya Mungu, wanaenda kwa baba yao, lakini baba yao anakuwa kama vile sasa, of course anayowaambia anakuwa sio kweli, sio sawa. Na watoto kwa hiyo wanapata sasa malezi ya ndani ya nyumbani, sisi tunajitahidi hivi, akienda kule inakuwa ni kivingine.
Anakuwa vingine.
Sasa hapo ninaongelea ni malezi yanavyokuwa yanakuwa shida, kwa sababu mnajua kama kwetu wanasema mtoto analelewa na kijiji. Kwa hiyo mtoto anapashwa akitoka kwangu akija kwako Joy, mtoto na utakuwa unamfundisha mila na desturi za kikwetu, unamfundisha ehe.
Mm. Yale yale. Mm.
Sasa lakini ikikutana kwamba mzazi mmoja labda ana matatizo ya kufikiria kwamba "Ah, huyu kumbe nimemkomesha, lakini hajakomeka", maanake kuna maneno yalikuwa yanasema mpaka mtu anasema kwamba watoto wale hawata amount to anything, wata push push chairs at 16. Sasa mimi nikaa nasema kwamba lazima hapana, nitajitahidi sana hiyo kitu isiwe
Mm.
Mm.
basi. Kwa hiyo watoto nikawa nimewahangaika nao. Of course kama ninavyojua watoto wakienda shule wanakuwa wanakutana na marafiki zao wa kizungu, wanakuwa maskini kama nilivyogundua sasa hivi, yani kwamba wanajifunza kacha ambayo ni tofauti kabisa.
Mm.
Na ile ya nyumbani.
Mimi nyumbani ya ile ya nyumbani.
Mm.
Mimi nilikuwa nimevaa kwamba the only way nitaweza kusucceed kulea watoto napaswa niwafundishe kile ninachokijua mimi. Mimi nimekulia Afrika.
Yeah.
Ingawa nimekuja hapa niko mdogo, lakini malezi ninayoyajua ni ya Kiafrika.
Mm.
Kwa hiyo lazima wakija nyumbani nitawaambia mmefanya hivi, niwaambie lazima muoshe vyombo, lazima mfanye hivi, lazima mfanye vile.
Mm.
Basi kumbe wenyewe wakirudi shuleni ile inaonekana kama vile labda wameteseka. Labda ingawa ndio hiyo hiyo restriction yangu hiyo kuwa restrict nao kuwafundisha lazima msome, mkitoka kusoma muoshe vyombo, msafishe nyumba, mfanye hivi, ndio kitu kilichowasaidia wakasucceed kuwa who they are today, na wananishukuru sana kwa hilo, lakini at the same time kwenye environment waliopo ikawa inaonekana kama vile.
Mm. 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 Sasa hivi lakini mm.
Nakumbuka siku moja nilienda kumtembelea mwanangu wa kwanza shuleni, alikuwa yuko shuleni, nikaenda kumtembelea tu university, alikuwa university, alikuwa anakaa yeye na watoto wa Kihindi wawili. Basi nilivyoenda kumtembelea akasema, "Ah, mami, do you know I didn't know you were abusing me." Nikasema, "Why?" Akasema, "Do you know these my friends? Their mothers bring food for them, they take their clothes, wash them, iron them and bring for them." Sasa mimi nikamwambia, mwanangu, wewe inabidi uje nyumbani mimi unifanyie hivyo, alafu uje urudi ufanye. Yaani unapaswa utafute muda uje nyumbani ndio upige pasi usafishe, alafu utafute muda usome, sio mimi eti nikufanyie hivyo. Nikasema mwenzako, mimi huo muda nitautoa wapi? Nikasema "Ah, unajua sasa wazazi wako au marafiki zako ni Maasian, baba zao wako makazini, mama zao wako nyumbani, au wako na mabiashara, ni rich people, mama zao wako nyumbani, ndio maana wanapata huo muda, lakini mimi lazima niendelee na kazi, niendelee kuuza.
Mm.
Hata nikija kukuona hapa ni vidogo nilivyokuletea nivinunue mimi mwenyewe. Kwa hiyo akasema, "Oh yeah, it's true, but to be honest, no, I think no, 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 I shouldn't have been doing as much as I'm so." Lakini sasa mimi nikaa namwangalia pale alipo, nilivyokuwa namwangalia pale alipokuwa yeye, akawa ndio anakuwa kama ni mama wa ile nyumba. Ananiambia, "Mama, zile hao watu hawajui hata nguo za kufua, hawezi kutofautisha black na white, wakiambiwa waweke kwenye mashine wataweka zote." Akasema hawafagia, hawasafishi bafu. Nikasema unaona, sasa wewe unaviona hivyo vitu na unaweza kuvifanya na ni skills nzuri sana kwako wewe, lakini wewe unasema kwamba unaona kama vile haikuwa vizuri kufanyiwa.
Mm.
Kwa hiyo sasa ni ile friction ya kwamba environment unajaribu, ni kama vile unaongea Kichina au unaongea Kiingereza kwa Wachina. Yaani
Mm.
Mm.
unaweza kuwa unaongea maneno yote mazuri lakini unakuwa haueleweki au watu wana struggle kukuelewa. Kwa hiyo basi nikakuta kwamba maisha yanakuwa yana challenge kivile, yani ya kwamba kulea watoto kunaleta hiyo shida ya kwamba watu mnakuwa na experience tofauti. Na bahati nzuri mimi Nikawa nimejitahidi sana na kwa kudra za Mungu, kwa kweli Mungu kunisaidia na huyo mume wangu, tukafungua mpaka na biashara baadaye, tukaanza biashara ya kusupply wafanyakazi kusaidia vulnerable people, yani watu ambao wanahitaji misaada kwenye community. Kwa hiyo Mungu akasaidia kidogo, tukawa na maisha yanaanza kuwa comfortable. Sasa kile kitu kikaleta sasa na yenyewe shida nyingine, ndugu wa karibu wengine wakaanza kuwa na matatizo na kwa nini yani wewe unaonekana kama vile unavyoweza ukafanya ile jitihada yako, unakuta again ni hiyo hiyo kuwa na Tanzanian spirit.
Mm.
Unakuta watu badala wajifunze wanachokifanya na wenyewe wakifanye, mfanikiwe nyote, unakuta watu wanataka kukubring down. Hiyo kidogo ni African situation ambayo watu wanaona kwamba ukitaka kwenda juu kidogo tu wanaona wakurudisha, kwa sababu wanaogopa ukifika kule juu labda itakuwaje. Kwa hiyo sasa ukakuta ukawa kuna conflict sana, unakuta yani mtu ni wewe umesimama, lakini vita inakuwa kama vile mi naona ukiwa huku inakuwa ni nyingi sana, kwa sababu hapa kuna opportunity ambazo kila mtu anaweza akafanya kinamna yake.
Mm.
Kwa mfano kama nyie mnaweza mkafungua chano kama hivi mmefungua chano mnafanya hiki kitu, mimi naweza nikafanya kitu kingine, lakini sasa unakuta watu wengi kucelebrate kucelebrate ile nani success ya mtu inakuwa ni ngumu sana kwa wetu sisi na hasa kwa Watanzania, mimi nilivyoona, sababu mimi nimeona wenzangu watu wanaotoka West Africa wanapenda sana mafanikio.
Mm. Mafanikio. Mm. Mm.
Tena ukiwa na mafanikio wanakuja wanakusifu, wanakuita hata majina makubwa makubwa eh. Kwa mfano naweza nikatoa hata mfano kidogo hii, hata mimi jina mimi nikienda kwa West Africa wananiita Princess B, inakuwa ni jina la kawaida kabisa, kila mtu ndo alionitunga, hata ndo wao walioniambia wananiita hilo jina, baada of course ya kuwapa historia yangu ya kwamba natoka nyumbani kwetu kuna mambo ya ufalme kidogo, wakawa wananiita Princess B, Princess B.
Mm. Mm.
Lakini hilo jina nikijiita kwa Watanzania wanaona kama najikweza, kama naringa.
Yeah.
E, unaelewa?
Mm.
Yani inaonekana yani sasa kwa Watanzania tuko timid, yani hatuko open to success, hatuko open to give compliments, kitu ambacho nadhani na chensa ndo kinazidi kutu affect.
Mm. Mm.
Kwa sasa unajaribu ukitaka kupush watoto wako wawe hivi, watu wengine wanakuwa sasa, "Ah, wewe unajifanya ndio nani?"
Mm.
Mimi ni hiyo maneno nimesikia mpaka hata kwa ndugu zangu, wewe ndio nani mpaka wewe na mtoto anakuwa daktari? Wewe ndio nani unafanya hivi? Wewe mbona hivyo? Mbona umezidi kutukanyaga? Yani, excuse me. Kwa hiyo unakuta challenge yani zinakuwa kwa kweli ni nyingi sana, alafu kuna na ile attitude nyingine ya kwamba kwa sababu tuko Ulaya kwetu nyumbani wanafikiria kwamba tuko well off, kwa hiyo tunapaswa kuwasaidia wakati huku una struggle, labda una na watoto, unalea watoto huko nyumbani, unategemewa usaidie nyumbani, ama sivyo wewe umekuwa selfish, ama sivyo hawakupendi, ama sivyo wanakutafutia.
Mm.
Kwa hiyo yani unakuta mambo yanakuwa kwa kweli ni mengi, mpaka uje usucceed, ulee watoto wakue, watoke humo wawe wa balance kabisa kabisa, inakuwa ni vigumu sana, pamoja na kwamba of course kuna na racism hapo sasa kwenye nchi tunayoishi, kuna shida ya kwamba tunaishi na watu wengi wasiomjua Mungu na mambo mengi sana yanayofanyika ni mambo ya kishetani shetani, kwa sababu anga ukiliangalia anga tunalokaa la ughaibuni ni kama vile limefunikwa na dhambi kwa kweli, kwa sababu dhambi zinakuwa ni nyingi mno, sio kama Afrika tuna dhambi, lakini za kwetu sisi huko.
Mm. Mm. Na wasiwasi. Mm.
Alafu vile vile hazisaidii malezi ya mtoto, sababu watoto wamekuwa supported kwamba wakifika miaka 18 wataweza kuondoka nyumbani aende university. Akishaenda university anakuwa supported na anakuwa supported na system.
System.
Ile system ikianza kumsapoti inaanza sasa kumtoa mbali na mzazi, inamtoa mbali na mzazi.
Mm. Mm.
Kumbe nyumbani sisi tunawaheshimugi sana wazazi wetu zaidi, kwa sababu ndio wanaotulipia school fees. Yaani hauna choice, ndio anayekupa hela ya matumizi. Sasa hapa mtoto ashamchukua, kwa hiyo kuna system tayari ambayo yenyewe tu imeshakaa kwamba lazima imchukue mtoto, inataka kumnyang'anya mtoto kutoka kwako. Kwa hiyo unakuta challenges zinakuwa nyingi sana.
Mm.
Alafu hiyo issue mimi ambayo nilikuwa nafikiria kwamba hata nataka tufanye mpaka petition ya kusema kwamba tukatalie hii issue ya kwamba kuwapa watoto hela at 18. As soon as they get to 18 wanaweza kuchukuliwa kutoka nyumbani afu wapewe. Yani nilikuwa nasema kama ingekuwa kuna uwezekano hizo hela wapewe wazazi, wazazi ndio wawape watoto, labda kwa makabila mengine au sio makabila, kwa watu wengine, mataifa mengine, pengine it would work much better, itasupport sana kuliko kuvunja zaidi kama nilivyoshaona kwenye familia za ambavyo watu wana struggle na watoto.
Mm.
Ndio, kwa hiyo nadhani hiyo ndio experience yangu so far.
Mm. Okay. Yeah.
Mm,
Lakini nikisema nikurudishe nyuma kidogo, hebu tuache huko ambako watoto wameshakuwa 18 wanakwenda college, huko wanaanza kujilea wenyewe.
ndio,
Pale ambapo ulikuwa sasa uko peke yako, kwa sababu unajua kuna kulea ambako hapa sasa tunaongelea vitu kama umevi experience vyote.
ndio,
Ume experience kulea peke yako, ume experience kulea na mume, labda huyo ambaye alikusupport sasa.
ndio, ndio,
Lakini kabla ya hapo Tukirudi nyuma kidogo, kwa sababu kwenye age ambayo tunaona sasa watoto sisi ni wa kwetu, ni pale ambapo mtoto yuko tuseme mpaka labda sekondari, yeah?
ndio, Ndio, ndio,
Wakati bado anakaa nyumbani. Now, ulimanage vipi kuweza yani sijui tuseme ndio kuhangaika nao mpaka wafike hivyo, kwa sababu tunajua kuna ile ndio nasema kwamba okay, kuwapeleka tuition is not a problem, lakini ulimanage vipi, uliweza kujago vipi hivyo vitu vyote, ukafanye kazi, watoto umewaacha wapi, unaongea nao saa ngapi, unakuwa na nao saa ngapi?
ndio, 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 ni kweli.
Mm.
Yeah. Ni kweli hilo swali ni zuri sana Joy. Kwa kweli ni kweli nilimanage kwa kuhangaika sana, kwa sababu nilikuwa napaswa nifanye kazi full time, na mimi nilikuwa ni wale watu wa mojawapo wa kusema kwamba mimi siwezi kwenda kwenye income support. Mimi sitaki.
Mm.
Yani nilikuwa nasema mimi nikasimame kwenye income support, kwa hiyo lazima nifanye kazi mwenyewe niweze kusaidia watoto. Kama nilivyosema, baba yao alishaacha kazi, kwa hiyo akawa hasaidii chochote. Ikawa inabidi either niombe majirani siku zingine au wakienda shule.
Mm.
Siku zingine kuna kipindi niliwaweka kwa mfano wakikaa shule wanakaa after school. Kwa hiyo unaenda kuwafuata
After school.
Mm,
saa 12. Ukiwafuata saa 12 wewe umekuja kutoka kazini, umechoka, kesho kazini bado kuna kutafuta. Eh?
mm,
Kwa hiyo watoto kusema ule ukweli, ule muda wa kuongea nao ndio utaupata sana sana. Mimi nakumbuka nilikuwa ni kuwapikia chakula tu, nilikuwa nasema niwapikie chakula wale, niangalie kama wamesoma. Bahati nzuri walikuwa ni watoto ambao wanaweza kusoma kwa kujituma wenyewe, kwa hiyo wanasoma. Wakishamaliza kusoma ni kwamba "Good night, good night my girls, did you sleep well? Yes." Au asubuhi ile "Did you sleep well?" Wanaondoka. Were you okay? Wanaondoka. Lakini kusema ule muda mzuri wa kukaa uongee na watoto wajue vizuri ulikuwa unakuwa ni mgumu sana, kwa sababu ya hizo sababu ambazo nimezisema, kusema ule kweli, na nadhani hiyo issue bado iko mpaka leo kwa wazazi wengine ambao na wenyewe, manake inabidi ukafanye kazi hapo hapo, inabidi ulipe kodi, ulipe bills, ulipe kila kitu, alafu watoto nao waende shule, uwachukue kutoka shule, wale chakula, wavae nguo. Jumamosi lazima waende kama hivyo wanavyosema tuition, kama unataka masomo, kama ni kitu cha muhimu kwako. Jumamosi ni wakimbize matuition. Wengine walikuwa wanafanya, hata nilikuwa nimewapeleka na ballet dancing, nilikuwa nawafanya wafanye mambo ya ice skating, maana nilikuwa nataka wa experience kila kitu. Walijiunga sana kwenye mambo ya young generation theater, wakawa wanafanya mambo ya theater. Kwa hiyo kila Jumamosi tuko busy, tunatoka hapa tunaenda pale, tunatoka hapa tunaenda pale. Jumamosi ndo tuna mwisho tunarudi nyumbani, alafu Jumapili kanisani. Nakumbuka kuna kipindi nilikuwa nafanya kazi, nilikuwa inabidi kuna siku akiwa likizo likizo na sina mtu wa kuangalia, inabidi niende nao kwenye gari. Wako kwenye gari nyuma, nawaambia mnasoma, wako wameshikilia vitabu wanasoma nyuma ya gari. Mimi ndo naendesha, nikifika sehemu naenda kazini, naenda kazini kwa sababu nilikuwa nafanya kazi saa nyingine za kwenye door to door. Naenda kazini, nikikaa hapo half an hour, nikirudi tena narudi kuangalia mko, ehe, wewe homework umefanya umemaliza?
Mm.
Haya. Ili tu niwakibize, mnasoma kitabu gani? Someni nyuma ya gari na waendesha. Nikitoka hapo nawaendesha siku nyingine. Na hiyo ni kitu ilikuwa imefanyika muda mrefu sana mpaka mwanangu alivyomaliza udaktari nani alivyomaliza kozi yake ya udaktari akaisema hiyo kwenye graduation yake kwamba nakumbuka mama alivyokuwa anatuweka nyuma ya gari, anaenda kazini, alafu anatufundisha, anatuambia tusome.
Mm. Wow.
I see.
Anaiona kama ni kichekesho, lakini yani that was a real situation. Nilikuwa sina wa kumwachia.
Mm, mm.
Kwa hiyo kwa hiyo yani ndio hivyo, kuhangaika tu kwa kweli, ilikuwa ni kuhangaika, ukiomba hapa, siku ukipata rafiki, jirani, yeyote yule anasaidia kukulelea watoto, siku nyingine ukipata hela unalipia child minding, mpaka wakakua kwa kudra za Mwenyezi Mungu.
Mm.
Mm. Sasa mimi swali langu inakuja kutokana na ile nani yetu ile episode yetu ambayo tuliifanya ya Generation Z, maanake naamini watoto wako na wenyewe wako katika hiyo Generation Z.
Kwa kweli. Kwa hiyo ndio maana kwa kusema ukweli.
Na kule tulikuwa tumediscuss ugumu ambao upo sasa hivi, vile vitu ambavyo unamwambia mtoto yani ni kama kinaingilia huku, yeye ana process tofauti, kwa sababu miono yetu ni tofauti na ya watoto.
Mm.
Ukizingatia watoto kama wa huku, mimi ninavyojua kwa experience yangu mimi na mimi kwamba watoto wa huku vitu ambavyo tunawafundisha huku nyumbani ni tofauti kabisa na anachoenda kuambiwa akienda shule. Anaweza kuwa hapa nyumbani mnakubaliana, wewe utakuwa daktari, akienda shule mwalimu anamwambia, "Hey, what do you want to be? A doctor. My mom said I should be a doctor." No, don't be what your mom said to be. Do what you want to be. Hiyo je, wewe uliwahi nani hiyo umei experience kwa namna yoyote kwamba mtoto wako chochote unachomwambia shuleni wanaenda aidha kukibadilisha, kufanya kwamba kionekane ni kibaya, una nia mbaya, au imekuwaje kwa upande wako?
Mm. Yeah.
Mm.
Mimi hiyo sasa kiuzuri labda hiyo kwa Mtoto wangu wa mwanzo wa wawili sikupata sana challenge ya wa shuleni wanawaambiaje, lakini kumbe nikuja nikagundua ni kwa sababu walikuwa vingine hawaniambii kwa kuniprotect. Ukilea watoto ukiwa ni wewe tu mama peke yake, kuna na hiyo shida ya kwamba watoto wanaona kukulilia sana matatizo ni kama vile wanakuongezea matatizo. Kwa hiyo wakawa hawaniambii. Kuna vitu nimekuja kuviona vingine kwenye diary zao walizokuwa wakiandika.
Mm.
Ni ukweli shuleni wanapata challenge, labda walipata kama challenge saa nyingine kuwa bullied shuleni, au labda saa nyingine kwa sababu walikuwa wanapatwa labda wavae costume na costume yao haikuwa very nice, labda kwa hiyo wakajifeel kitu ambacho kwamba hawakujifeel vizuri, lakini nimekuja kuviona kwenye diary, walikuwa hawaniambii mimi, wananiprotect. Ila bahati nzuri sasa mimi na mtoto mwingine wa kiume ambaye nimemzaa na baba yake na yuko na baba yake. Sasa yeye yuko open, anaweza kuja kuniambia chochote. Kuna kipindi alikuja akaniambia, "Mama, unajua shuleni wameniambia kwamba you Africans and Asians, yani nyewe Waafrika na Wahindi ni makatili."
Mm.
Akasema malezi yenu ni ya kikatili.
Eh.
Nikamwambia, "Ah, nani kakwambia?" Akasema mwalimu. Nikasema mwalimu kajuaje? Kwa nini aseme kitu kama hicho? Akasema "Ah, wanasema tu yani ni kitu kimefanyika, ni kitu kiko hivyo kwa sababu nyie mlikofanyiwa ukoloni, kwa hiyo mkajifunza mambo ya kikoloni na watoto wenu mnawalea kikoloni hivyo hivyo. Sasa nikamuuliza, kwani wewe niambie wewe experience yako sasa, manake wewe urudi mama yako na babako wa Afrika, je, wewe experience yako ikoje?
Mm.
Akafikiria, akaniambia lakini sometimes you shout at me. Akaniambia akaniambia sometimes sometimes
Maka watoto huku wanabembelezwa bwana. Do you want to go to sleep?
wana
Really? Please
ndio hivyo,
Please.
go to sleep. Go please.
Mm.
ndio hivyo,
Si, we nenda bwana kalale.
ndio hivyo bwana, naona kama vile nyie mbona hamuongei vizuri?
Kalale.
Yani sometimes you don't talk nicely, sometimes you are a bit harsh. Sasa nikamwambia, nikasema okay, unajua nini huyo mwalimu anachokufundisha, labda yeye ni mzungu, mwalimu wako Aibeta atakuwa ni mzungu, lakini sasa sisi wa Afrika tunafundisha watoto tofauti, kwa sababu nyie sisi we are ikabidi nianze kumwelezea sasa kwamba sisi tunale, kuna naweza nikakulea wewe ambavyo nilielewa mimi mamako mimi mwenzako nikijiangalia naona niko sawa, bado nina heshima, nimefanya kazi zangu, nimekulea na kulea wewe vizuri.
Mm, mm, yeah.
Kwa hiyo kwa sababu hiyo lazima nikufundishe nilicho nacho mimi. Kwa hiyo mimi kukubembeleza naweza nikakubembeleza ndio saa nyingine kama ni sawa, lakini ukifanya kibaya lazima.
Mm.
Akasema ndio, ni kweli, unaweza ukanisema kweli nikawa nimefanya kitu kibaya, lakini sometimes una shout. Yani akawa ameelewa hivyo. Sasa lakini imagine hiyo mbegu imeshapandikizwa kichwani.
Ilikuwa kijana.
Kwa hiyo kuna saa sio kwamba saa zote atarudia kuniambia, lakini kuna saa nitaongea naye afikiria huyu ashaniambia huyu katili huyu.
Mm,
Kwa hiyo sasa ile ikiendelea yani, kwa hiyo kama tunavyosema ni hiyo mambo ya kwamba unalea watoto kwenye mazingira ambayo sio ya kwenu.
mm,
Eh,
Yeah.
mm,
mazingira ambayo sio ya kwenu. Sasa hayo mazingira yenyewe yanakuwa ni kama mnavyoona watu wakienda kucheza football, mara nyingi timu zikichezea kwao zina win, yani mara nyingi wao watu wakicheza kwao wana win, lakini
Mm.
mm.
zikienda kucheza ugenini zina lose.
Kunakuwa na struggle.
Mm.
Kwa hiyo na struggle mara nyingi kuwini ugenini inakuwaga sio rahisi.
Mm.
Kwa hiyo ni sawasawa na sisi kwamba tuko hapa tu, ni kama mtu mnakuwa mmegawanyika, mambo yanakuwa ni mengi, pressure ni nyingi. Kwa hiyo watoto kwa kweli unakuta na wenyewe kuweza kujifunza au kuwafundisha, kuwatunza wakawa 100% sawa, hasa kwenye ishu ya adabu na kuwaheshimu watu wazima kidogo inaleta shida sana, kwa sababu wao wameambiwa. Mi nakumbuka shida yangu kubwa nilivyokuja hapa, kwa sababu nilikuja mdogo, ilikuwa kuita watu wazima majina yao. Nilikuwa kumuita mtu wewe labda Rebecca, yani ilikuwa inakuwa kama wewe ni mtu mzima, sorry,
Yeah.
Mm,
kama wewe ni mtu mzima ilikuwa inanipa shida.
Oh,
Lakini sasa wao hiyo ndio kitu chao cha kwanza.
mm.
Kwa hiyo yani hawafundishwi kwenye society yao, hawafundishwi kama mtu mzima inabidi umheshimu.
yeah.
Wenyewe wanaona mtu mzima ni sawa na wao.
No, hiyo point uliyosema Biera is very true.
Kwa hiyo hiyo inaleta
Mimi mtoto wangu alivyoanza primary school, tulivyokuwa tumehamia huu upande tuliohamia, tulikuta shule ilikuwa na wazungu karibu wote, nafikiri walikuwa weusi sijui wawili tu, tena huyo mwenzie akiwa amechanganya.
mm, mm,
Kwa hiyo nilivyofika, mtoto anakuja ananiambia, anataja majina ya walimu wake, Trudy said, sijui Joe said. Namwambia wewe, why can't you say teacher Trudy or Miss Trudy or is she married Mrs. Akaniambia no, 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 they say we should just call Trudy, Joe, nani. Nikaenda zake, nikaenda kesho yake shule kumpeleka.
imagine.
Kufika kweli wamekuja kumpokea ile, oh Melissa, welcome. Basi mimi niko, oh show me is this Miss Trudy? No, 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 don't tell her to put Miss. Umeona? Mi bado nashangaa, mwalimu mkuu ndo anakuja anasema na yeye, oh, Huyu ndio nani mamako eh. Okay, hapa hatuiti sijui teacher au Mrs au Miss.
Mm.
Nikabaki nimeshangaa.
Ni majina tu, imagine.
Unajua kuna kipindi ambacho ilifikia mtoto akitaka kuongea kitu serious na mimi, akiita mami, unajua kuna kipindi uko busy. Mami, mimi nafanya kitu changu. Joyce. Mpaka mimi nastuka kwa kuona how dare you call me Joyce. Lakini anaona ni normal, ni kweli.
Eh,
Kwa unakuta kama pointi aliyoisema Rebeka na wewe, malezi na hata hayo ya kuchagua vitu vya shule ni tofauti, kwa sababu pia challenge nyingine ambayo mi naiona, sijui kama wewe watoto wako walipitia au they just knew what they wanted to become tangu mwanzo,
eh, ni kweli. Mm.
Mm.
kwa sababu kuna vitu vingine ambavyo unakuta hata sisi wazazi ambao labda ndio tumekuja hizi nchi za watu, unakuta kuna masomo mengine au kuna kozi zingine hatuzijui, vitu ambavyo sisi tunavijua kwa Afrika ni uwe daktari, uwe injinia,
Of course. Ehe.
Lawyer,
Mhm.
kingine uwe lawyer, mwalimu,
Mhm. Mwalimu, accountant.
mwalimu mm. Ne, au nesi eh.
mwalimu tena mwalimu basi walikuwa mwalimu kwa nyumbani tulikuwa tunaukimbia
Walimu tunauogopa, walimu tunauogopa hapa, tunaona kwa mm, mm,
unesi nyumbani tulikuwa tunaukimbia, lakini sasa hivi kufika huku mi nikajifunza kwamba kama kuna sekta ambazo zinaheshimika sana na serikali ambazo mi nimeziona, ya kwanza ni manesi au tuseme ni health na walimu.
Eh. Mhm.
Uongo kweli? Alafu zingine zinafuatia.
Ni kweli.
Na sasa unaweza ukaja ukakuta unamlazimisha mtoto kwamba nataka uwe lawyer, lakini kweli mtoto akishakuwa lawyer kwenye nchi hii ambayo hatuongei kusema kwamba wanatubagua au nini, lakini kuna vitu fulani ambavyo automatically unakuta wengine kweli wanaona hawafiti, sio? Lakini labda tume nini.
Mhm.
Kwa hiyo wewe kupata challenge kwamba mtoto wakati anasema labda huyu mwingine anataka kuwa mwalimu, huyu mwingine anataka kuwa daktari, yeah? Au ilikwenda tu automatic wakaja kukwambia mami I'll be this.
Mm. Hapana, kusema ule ukweli, kwa sababu akile wa kwanza yeye alikuwa amesomea uinjinia. Kwa hiyo akawa ana struggle kidogo na masomo ya engineer, eh, hata amemaliza hata university alimaliza kama engineer, alimaliza yani course ya engineering, lakini akataka kuwa mwalimu baadaye.
mm,
Lakini sasa yeye alistruggle kidogo, alikuwa akifanya masomo saa ingine anakuwa magumu, kwa hiyo anataka kubadilika, anataka kufanya nini, lakini uzuri alikuwa yuko very strong in math na science subject. Kwa hiyo kidogo akawa anajijua kwamba ataenda hivyo. Mwisho akaamua tu kuchagua masomo yake ya kisayansi akaendelea nayo na akawa ni sawa. Mdogo alijua toka mapema kabisa kwamba alikuwa anataka either awe psychologist au alikuwa anataka kufanya kazi in health sections.
mm, mm.
Kwa hiyo yeye alijua kwa sababu aliweza kupasi mtihani wa 11 plus akaenda shule za mm, akaenda shule za, za private, za grammar school.
Za grama. Mm, mm.
Kwa hiyo akawa ameshajijua kabisa kwamba kwa hiyo kidogo Mungu amempa amembless, ana akili sana kusema ule kweli. Kwa hiyo yeye akawa ameshajijua tu kwamba she will just go straight. Kwa hiyo akaenda moja kwa moja akawa daktari. Yeah. Lakini of course alikuwa anahitaji a lot of support vile vile, kwa sababu kama kufuatilia kuwa daktari hapa ni vigumu sana, ilihitaji a lot of support.
Ni very ngumu, very ngumu. Mm.
Ngumu sana, ngumu sana, yani hata akishapata A zote
Ndio maana mi nasema yani katika vitu ambavyo mm, katika vitu ambavyo really
sorry, hata akishapata A zote bado lazima afanye interview.
Sorry, nilikuwa nasema katika vitu ambavyo ninapenda kweli kusema ni kukuhongeresha ni hicho, kuweza kumsomesha mtoto wako mpaka akapata akasoma medicine in this country. Watu hawajui the struggle, kwa sababu mtoto anaweza akapata A A A A A na bado asichukuliwe, kwa sababu huwa wanaangaliaga na historia, wanaangalia a lot of things, yani a lot a lot a lot, sio tu kwamba umepata A A A unaenda.
Hawezi. Bado achukuliwa. A lot, a lot.
Nadhani kuna vyuo vingine wanachukua watu sita kwa mwaka sijui, yani it's so competitive.
Ni kweli.
Wanaweza wakapata nani, yeah.
So competitive kwa kweli.
Kwa hiyo aisee, umefanya kazi nzuri sana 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 sana, lakini kingine ambacho nilikuwa kingine ambacho nilikuwa nataka nani kukiuliza ni kwamba hawa watoto sasa ambao wamekuwa sasa hivi na wakati wanakuwa hivyo, wakati wanasoma hizo medicine wana nini, eh, actually wala sio nilikuwa nataka kusema.
Namshukuru sana Mungu. Namshukuru sana Mungu. Mm.
Unaona siku hizi menopause. Nilikuwa nataka kusema hivi kitu kimoja wakati umezungumzia adabu. Nitaka kusema ukweli, mimi sio napendelea wala nini. Nimegundua kwa experience yangu niliyoona, Wahaya mnajua sana kulea watoto kwenye jambo la adabu. Hiyo bwana, mimi nawapeni maua yenu, sidanganyi. Yaani nikiangalia Watanzania wengi, watoto ambao mama zao ni Wahaya, watoto wana adabu. Yaani ukienda nyumba ya mtoto wa Kihaya, mtoto atakuja atakusalimia.
Yeah.
Lakini kwa kwetu sisi mtoto kakaa huko chumbani, unaweza ukaja mpaka ukaondoka. Na hiyo issue je, hiyo ya kukaa machumbani, watoto hawashuki, watoto hawasalimii, watoto hmm.
Yeah. Kweli kweli, hiyo sasa na yenyewe sasa hivi naona hiyo nayo ni tatizo.
Mm.
Mimi hiyo naipata sana kwa mwanangu wa kiume ambaye bado yeye sasa hivi ndiye amekuwa 15. Kwa kweli kupenda kukaa chumbani mpaka unamshangaa.
Mm.
Maanake yeye atakuja sebuleni tukiwa hatupo. Atakuja sebuleni, ataangalia TV, atafanya nini? Mimi na babake tukija, huyo kashakimbia chumbani. Mpaka tunamshangaa, we, kwa nini?
Mm.
Kwa nini usikae chini ukaongea na sisi? Lakini nadhani ni kwa sababu nadhani sasa na hiyo ndio challenge nyingine kwamba topic zetu, yani yale mambo tunayoongelea, mambo tunayoyafanya ni tofauti sana na wanayoyafanya wao.
Na wao. Yeah.
Mm.
Ehe, nadhani yani wafu wanatuona tunavyoongea Kiingereza na accent nini, nadhani wanatuona yani tayari kwamba kama vile sisi ni watu wa kuja. Yani mimi nafikiria
No, afadhali hiyo. Mi nakumbuka mwanzoni mwanzoni watoto wangu walikuwa wananiambia, "Mom, that's not English."
Naf, naf,
Ukiongea.
exactly, ile inawajengea kitu fulani ile eh.
nafikiri yeah, nafikiri especially kwa sasa hivi, yani ni kwamba inakuwa ni vigumu, inakuwa ni kama mzazi anamkimbiza mtoto, mtoto anamkimbia mzazi, na imekuja naturally.
Mm. Yeah.
Na mimi naweza nikasema sio kwa sababu wazazi hawataki kuongea na watoto, pia ni kwa sababu ya technology.
Mm. Technology nayo.
Mtoto akishakuwa na vitu vyake, yuko na simu yake, yani anagoa anapotea.
Mm.
Hata ukiangalia hata sisi watu wazima sasa hivi, kana mume wako hapo, alafu aanze kuingia kwenye kirili kimoja alafu kimpelekee vingine, utamsahau, yani mpaka umshtue he?
Eh, ni kweli, ni ukweli, ni ukweli. Mhm, ni ukweli.
Yani akitaka kuonekana yupo atakwambia tu umeona hii, umeona hii, hebu angalia hii. Lakini kwa kusema ukweli, tunaweza tukasema kwamba kwa sasa hivi zaidi ambacho kimekuja kuwachukua watoto ni
It's true.
Mm, ni technology.
technology, ambacho kuna vitu vingine watoto wanafanya ambavyo sisi wazazi wala hatuviwezi.
Mm.
Sasa mtoto atakuja kwambie TikTok imekwama hapa, wewe unajua kuifanyaje hiyo kitu?
Yeah. Utaiona. Si ndio? Kwanza ajui hata kama unaijua.
Unakuta, yeah, exactly, unakuta we mwenyewe huijui, anakuwa na deal na vitu fulani.
Eh. Mhm.
Kwa hiyo nafikiri hiyo ni time na kila kitu, tukubali tu kwamba Mungu naye anatusaidia sana.
Kuna nyakati. Mm.
Kuanzia mwanzo umesema Mungu alikusaidia na kweli Mungu akakuletea tuseme divine helper, akakusaidia ukapata mume mzuri, aka-accept watoto akawakusaidia wakasoma vizuri.
Ni kweli. Mm. Yes.
Kwa hiyo ni kitu cha kumshukuru Mungu, ambapo kwa kweli ukiangalia kwamba nafikiri tunaweza tukaja tukapata, kama Mungu atasaidia tukapata mtoto, anaweza naye akaja akatueleza the other side kwamba nao wakawa wanashangaa kwamba why wazazi wetu hawakai na sisi.
Ni kweli. Mm. Mm. Yeah.
Umeona?
Ehe, ni ukweli, ni ukweli kabisa.
Umeona eh? Kwa hiyo
Au kwa nini
Mm.
mimi ambacho naweza nikasema kwako wewe,
wanatukimbia? Au huyo mtoto au atueleze kwa nini wao wanatukimbia badala ya sisi
au naye atatueleza kwa nini
Ehe.
kuassume.
wanatukimbia.
Kwa nini wanatukimbia? Ni ukweli mtu anaweza akatuelezea vizuri, lakini mi nafikiria zaidi ni kama unavyosema na Joyce anavyoelezea technology, na kuna gap, kuna system mi nadhani ambayo kwa kweli inataka kuweka gap in families. Hiyo hiyo system, hiyo hiyo technology kama unavyosema kwamba hata ni ukweli, hata sisi wenyewe hapa zote tukikutana sehemu moja, utakuta tu mmoja wetu kashachukua simu,
Yes.
Kila mtu yuko na simu. Yeah.
anaweza kakaa kimya hata dakika 10 yuko kwenye
Mm.
Mm.
simu kama eh. Kwa hiyo nadhani na yenyewe inaweka gap. Unaweza kukuta watu wamekaa wote pamoja, lakini kuongea hawaongei tena, na ndio maana napenda sana kipindi chenu.
Yeah.
Mara nyingi sana mimi nikiwa jikoni napika naweka tu kipindi chenu, najisikia utafikiri naongea na marafiki zangu. Yaani hapo sasa, mbona Rebecca hajasema hiki? Joyce kasahau hiki. Kwa hiyo utakuta yani nasikia kama vile mtu anaongea na kwa hiyo inasaidia.
Eh,
Eh, inasaidia kwa sababu watu wa kuongea tena hamna siku hizi.
Jamani.
Watu wengi wako kwenye simu.
busy, busy.
Na hii tumeongea tu kwa ajili ya kusema malezi ya nini, lakini kwa kusema ukweli, sasa hivi hata real friendship is very hard to find, kwa
It's true.
Yeah, yuko busy.
sababu kila mmoja amekuwa kama sasa hivi yuko bize, na hata kama ukiwa naona kwamba huyu hayupo, nikiamua kukaa na simu, kabla hujaanza na Instagram ukaimaliza, ukaenda sijui Twitter, ukatoka
Mm. Kweli.
Facebook.
sijui uingie Facebook, siku imeisha, hujala, hujafanya nini.
Facebook. Umejua siku imeisha.
Kwa hiyo kweli tuendelee kumwomba Mungu atusaidie, na kutokana na historia yako mimi nimejifunza kwamba kweli pamoja na juhudi zote na jitihada ulizokuwa unazifanya, lakini naona zaidi
Kweli kabisa. Mm.
Bado Mungu anahitajika.
ni Mungu ameingilia na
Mm.
Sana
amekusaidia na kusaidia hata watoto wasome wafike sehemu wapate kazi ambazo zinaeleweka.
sana.
Kwa hiyo
Mm.
Kweli kabisa na mimi.
pamoja na hivyo sio rahisi, bado tunabidi tukwambie pia hongera, kwa sababu lazima
Hongera sana.
Asante sana.
kutakuwa kuna input ambazo na wewe umeweka bila wewe
Mm.
Mm.
mwenyewe kurealize kwamba hivi I was there, I was there. Umeona?
Mm, Ndiyo, ndiyo.
Kwa hiyo kwa kweli tunamshukuru Mungu, lakini bado tunataka kuiambia dunia kwamba malezi ya nchi za watu Sio rahisi, lakini
Sio rahisi.
Mm.
anayetusaidia ni Mungu.
Na kwa sababu kikubwa sana sisi hatuna kama Tanzania tuseme nyumbani unakuta labda una hata kama una house girl panaweza kuwa na dada yako uko naye au mama
Mm. Eh,
Hata bibi,
bibi au bibi, yani kuna mtu ambaye
hata ukamleta bibi tu akakaa, ukajua unaondoka umeacha everything, lakini watoto wako safe, na bado wakiwa na bibi atawafundisha nini
Ni ukweli. Ume, eh, eh,
Tabia nzuri.
mambo ambayo nyie msifanye hivyo, nyie acheni hivyo.
mm, eh, ndio,
Kwa hiyo bado wataendelea kulearn. Kwa kweli it's not easy, lakini tunamshukuru Mungu. Kwa hiyo tunashukuru sana Biera.
Sana.
Sijui kama una pointi nyingine au Rebeka.
Mi naona tuishie hapo. Tunashukuru sana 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 mgeni wetu, na kweli kama Joy anavyosema, hongera sana. Sio rahisi, yaani mpaka uwe huku ndio utajua kwamba sio rahisi kulea watoto mpaka wafike sehemu ambayo wana kazi nzuri, yani wana profession. Kazi sio shida, kila mtu anaweza kuwa na kazi, kazi zipo nyingi, ni kuwa na profession kama hivyo teacher na huyu mwingine ni doctor.
ndio.
It's not easy. Na tunamshukuru Mungu vile vile.
It's not easy.
Karibu sana.
Asanteni sana, asanteni sana,
Oh, okay. Basi msiache kusubscribe, kulike na kucomment na Mungu awabariki.
asante.
Amen. Karibuni sana, asanteni.
Bye bye.